Nataka nikwambie kwamba huenda hisia za maumivu unazozipitia sasa hivi ndio maana umechanganyikiwa kabisa, ukasema mimi nikimpoteza ex wangu najiua. Mimi nikimpoteza ex wangu siishi tena. Mimi nikimpoteza ex wangu huyu, nakupa uhakika mimi sina thamani hapa duniani. Lakini leo nataka nikwambie hizo hisia ni za kukudanganya tu. Una uwezo wa kuishi, kupumua, kula, kuvaa, kufanya jambo lolote bila hata huyo mtu. Una uwezo wa kuishi maisha yoyote unayohitaji hapa duniani bila hata huyo mtu. Una uwezo wa kuenjoy maisha bila hata huyo mtu. Huyo mtu alikuja tu njiani, ulikuwa na maisha yako, akaja, ameondoka, it's okay. Ndio maana nataka nikwambie kwamba kitu kilichokuja kikaondoka sio kitu cha thamani, ila kitu ambacho huenda ulikuwa nacho, ulizaliwa nacho kikaondoka, hicho ndio kitu utateseka nacho na utaumia, kwa sababu ni kitu ambacho ni haki yako, ni mali yako, ni kitu ambacho unakimiliki wewe, ni haki yako. Mpenzi sio haki yako, ex wako sio haki yako, mahusiano sio haki yako, ila ni kitu ambacho unakipata au kinaweza kiondoke. Ni kitu ambacho wewe hauna mandate ya kumiliki mtu, huna mandate ya kumiliki mapenzi fulani, huna mandate ya kumiliki hisia za mtu fulani, huna mandate, ila inatokea kwa muda. Mapenzi hapa duniani kwa nini yanakuhangaisha? Ni kitu ambacho unataka ukikipata kidumu kwenye maisha yako. Lakini leo nataka nikwambie kwamba umempata mpenzi, haeleweki, ondoa, fungua milango mingine. Maisha yako hayahitaji kushikilia kitu ambacho kinakuondoa kwenye fikra za kawaida na kukuondoa na kukutenga na Mungu wako. Mungu aliyekuumba ambaye yuko na wewe ndo kila kitu kwenye maisha yako. Kiungo alichokupa ni macho, ni pua, ni mdomo. Kikiondoka kwenye maisha ndo utapata madhara. Utashindwa kuona, utashindwa kuongea, muda mwingine utashindwa kusikia. Lakini ex akiondoka utaongea, utasikia, utafanya kazi, utafanya nini? Sasa kwa nini akuchanganya hadi uache vile vitu vya msingi uanze kumshikilia yeye? Nataka nikwambie kwamba chochote kile ambacho hujazaliwa nacho hakina nafasi hata kidogo cha kutesa maisha yako. Labda mguu wako uondoke, pua yako iondoke, macho yako yaondoke, masikio yako yaondoke, kiungo chako cha mwili kiondoke, ndo lazima uteseke, uhangaike, uumie hapa duniani. Lakini mwanadamu aliyekuja, umezaliwa hujazaliwa naye, umekuja ukamkuta, awe ni ndugu, jamaa, marafiki, wawe ni wachumba, wanawake, mashoga zako, chochote kilichokuja kikakukuta, kikiondoka, usikililie, usikihangaikie, usiteseke kwa ajili yake. Hicho ni kitu ambacho kimeumbika na chenyewe kina maisha yake, na wewe una maisha yako. Kitu ambacho ulizaliwa nacho ndo haki yako. Nataka nikwambie maisha yako hapa duniani unateseka bure, unahangaika bure, umewashikilia watu bure, unalia na mpenzi bure, unalia na fedha bure, unalia na hali yako ya kiuchumi bure, kwa sababu vile vitu haujaumbika navyo, vimekuja tu, vikiondoka usilie. Unayo nafasi ya kupata vingine vikubwa na bora zaidi ya vile. Maisha yako usiridhike na kile kitu kidogo ambacho kimeondoka kwenye maisha yako. Pambana, vitu vingi na vikubwa vitakuja ambavyo havitokutesa, bali wewe utavitesa na kuviendesha. Naitwa Johanessjohn, kocha wa maisha ya mapenzi na mahusiano. See you on the next lesson.